Maamuzi yatakuwa ni dakika 90, ila tunahitaji kushinda, lakini mpira ni mchezo wa ushindani, kila mtu kajipanga kivyake. Huwezi jua wenzetu wamejipanga zaidi yetu au sisi tumejipanga zaidi yao. Kwa hiyo nategemea Mungu ajalie tupate ushindi, lakini siwezi kuambia kwamba nashinda kwa 100%. Hapana, tunaenda kwenye kupambana ili tushinde.
Unafikiri ni mchezo wa aina gani unaenda kuonyeshwa siku ya kesho kwa timu zote mbili, mmoja akiwa ametoa sare siku za juzi na mwingine akiwa ameshinda bao 5-0 dhidi ya JKT Tanzania?
Kushinda bao 5 kusababisha ikaonekana ni bora na kutoka draw kusababisha tukaonekana ni dhaifu. Tunakwenda kuonyesha mpira wenye mwelekeo, mpira wenye faida na mpira mzuri ambao unahitajia yeyote atakayefanya makosa ndio atakayeshinda, bila kujali ni nani alishinda magoli mangapi na nani alitoka draw.
Je, ukuta wenu unaweza kuzuia mashambulizi ya Young Africans? Ukiangalia wakiwa na safu bora sana ushambuliaji ikiongozwa na Depu pamoja na Allan Okello, bila kumsahau labda Pacome anaweza kuwa siku hiyo. Je, kuna udhibiti huo kwa ulinzi wako unavyoona?
Je, nawe mwandishi umeona Yanga nao wana udhibiti, wana ukuta wa kudhibiti washambuliaji wetu tuliokuwa nao?
Labda mzee wangu ungenijibu kwanza swali langu afu ningekuja hapo baadaye.
Unaponiuliza hilo swali unanipa unyonge kwamba wao ndio bora kuliko mimi. Na kuuliza na mimi swali na wewe utanisaidia kunijibu. Je, na Yanga wana ukuta wa kuweza kudhibiti washambuliaji wa Simba?
Hilo mimi sijajua mzee wangu, mimi nimekuuliza wewe sasa.
Basi na mimi hilo sina jibu, tusubiri mpira.
Vipi sasa na ile timu yako?
Mimi sina jibu, wote wanaingia kucheza. Kwa hiyo sidhani kama kuna washambuliaji bora kuliko washambuliaji wengine. Washambuliaji wangu ni bora na washambuliaji wao pia ni bora. Kwa hiyo beki yetu itawadhibiti kama watakavyokuja na wao pia watatudhibiti kama tutakavyokwenda. Ndio maana nikakwambia tunategemea mchezo wenye ushindani wa hali ya juu. Hapana, hakuna mchezo wa upande mmoja.
Tukija kugusia swala nje ya uwanja, wengi wakilalamika kwamba kuna mambo hiyo timu pinzani inaweza ikashinda. Labda na wewe una cha kusema, ni kweli kwamba mambo nje ya uwanja yapo haya mambo hizo zinaamua mechi za watani wa jadi kuelekea siku ya kesho?
Mipango ya timu ya Simba na Yanga ni mingi sana. Mipango ya Simba na Yanga ni mingi. Kwa hiyo kwa kuwa mipango ya Simba na Yanga ni mingi, huwezi kujua ni mpango upi ambao ni bora zaidi unaofanyia timu moja ipate ushindi. Ila mimi nataka tuheshimu matokeo ya ndani ya kiwanja. Tusitaki kutafuta visingizio vingi vya nje ya uwanja vitakavyopoteza maana ya mechi ya kesho.
Lakini kuna wengi sana wametoa vikwazo kuhusiana na mwamuzi ambaye ya kesho, huyu anakuwa na upendeleo sana na Yanga Africans. Hilo umeliona kwake?
Ndio waamuzi wetu waliopo na ndio wanaotakiwa wachezeshe. Hatuna waamuzi wengine. Tukianza kuweka question mark sasa hivi tutashindwa hata kuucheza mpira, tutashindwa kuhudhuria mpira. Tumwacheni mwamuzi wa kesho aamue anavyojua yeye, alafu malalamiko yatafuata baadaye. Lakini tukianza kuweka malalamiko ya mwamuzi sasa hivi, tayari tunaanza kuweka dalili za kuwa tunaogopa mechi, wakati mimi sidhani kama kuna mpango wote wa kuiogopa mechi.
Kuna matumaini ya kwenda kuibuka na ushindi siku ya kesho?
Kila anayeingia ulingoni ana matumaini ya kushinda. Kwa hata mimi na matumaini ya kushinda, kushindwa kutokea kwa bahati mbaya.
Twende sasa kwa mmoja mmoja pale uwanjani, unaona kabisa nani labda anaweza kwenda kuikumba timu kutoka hapo eneo la kati pembeni, unaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye kesho ananigia matumaini halali ya kwenda kuibuka na ushindi.
Nikisema mimi nitakuwa nimeingilia masuala ya kocha. Naweza nikasema akacheze katikati pale nani huyu namba 21, huyu mchezaji wetu huyu Kagoma. Naweza nikasema katikati acheze Kagoma, akapangwa Kante. Kwa hiyo masuala ya kwamba ni nani atakwenda kudhibiti uwanjani, atakwenda kutusaidia kufunga, kushambulia, kuzuia, kudaka, yote naomba tumpe nafasi kocha. Tukishakiona kikosi tuna uwezo wa kutoa maoni kusema kwamba hichi kikosi kina uwezo wa kutenda au kutokutenda.
Kuelekea mchezo huo wa kesho, labda benchi la ufundi tukizungumzia kocha, labda nini kifanyike kwenye mchezo huu ili kuondoka na ushindi dhidi ya watani wenu Young Africans?
Ni kuongea neno moja na kuwa na mshikamano, hakuna zaidi ya hapo, sababu kila kitu kitakuwa kimeshafanyika, kitakachobakia ni mshikamano.
Pakikosa mshikamano hatutaendelea kupata ushindi. Maana siku zetu tunakosa ushindi kwa sababu ya kukosa mshikamano.
Baadhi ya mashabiki tumeona wakiwa na sita, wengi wamejikatia tamaa kwamba wanazungumza kwamba Young Africans wako bora zaidi, sisi tunaenda tukitimiza wajibu wetu kwenye kule Amani, labda chochote kitakachoenda kutokea ndio hicho hicho. Labda unawaambia nini hao mashabiki?
Sidhani kama kuna mashabiki wa Simba waliofikia kukosa ujasiri kiasi hicho. Hayo ni maoni ya waandishi ambao mnatengeneza kuifanya Simba ionekane kwamba ni legevu. Kila shabiki ana hari, ana hamu ya kuiona mechi ya kesho bila kujali kwamba tumefungwa mechi 6 mfululizo. Sote tumejipanga kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi, sio kwa ajili ya kwenda kiunyonge. Hakuna hata siku moja Simba ikaingia kiunyonge kwa Yanga ama Yanga ikaingia kiunyonge kwa Simba. Ndio maana maandalizi ya dabi yanakuwa ni makubwa. Lakini kwa kuwa waandishi wa habari wengi mmetokea kuichukia Simba na kuitengenezea tuhuma za mabaya mabaya mabaya, ndio kila mnachokiuliza kwa Simba mnataka kiwe kibaya. Hakuna anayeogopa mechi ya Simba, mechi ya Simba na Yanga. Wapenzi wa Simba wamejipanga kwa ajili ya mechi ya kesho.
Kwa hiyo huna hofu yoyote kuelekea kwenye mchezo huu, lazima pointi tatu tutachukua.
Ningekuwa na hofu nisingejiandaa na tiketi mapema kwa ajili ya kwenda kuishuhudia timu yangu. Mimi Simba ni timu yangu na nitafia Simba. Sasa niwe na hofu na timu yangu ya nini? Kufungwa ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo sijali kufungwa kwa Simba, najali kushinda kwa Simba.
Wanasemaga pale ni Guantanamo. Hatoka ni gereza ambalo ukiingia ambalo huwezi kutoka. Pale kuna watu walikufa pale, na wewe pengine ni mmoja wao ambao unaenda kuangamizwa kwenye gereza lile.
Hilo swali linaendelea kuidhalilisha Simba. Siwezi kulijibu.
Nini sasa Mzee Kamwe?
Hilo swali linaidhalilisha Simba, siwezi kulijibu.
Lakini kuna watu wametoka pale, hawajatoka salama.
Na ndio maana ameishia makundi. Angekuwa anapata Guantanamo pa kumsaidia angefika mbali. Lakini unatumaini umeona alipoishia. Ameishia kwenye makundi. Kwa hiyo hakuna cha hiyo Guantanamo ni ya kwake mwenyewe, sio ya mtu mwingine. Lakini ukitaka mimi kila siku nijibu maswali ya kuidhalilisha Simba, na kama inakuwa Simba yangu amtendee haki.
Kwa hiyo unaona wanaenda kufa wao ndani ya gereza lao.
Kuna uwezekano.